Wavuvi 63 wamenusurika kifo mara baada ya kuzama baharini wakiwa wanaenda kuvua. Ajali hiyo imetokea tarehe 14 Juni fukwe ya Kilindoni kisiwani Mafia. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya Mafia Aziza Ali Mangosongo hapa anafafanua zaidi. Mbali na hayo, Mangosongo amewasihi wavuvi kuhakikisha wanafuatilia utabiri wa hali ya hewa kabla ya kwenda baharini ili kuepuka ajali zisizokuwa za lazima.
Lakini pia niwaombe sana ndugu zangu wa Tumbuju, mnafanya kazi nzuri ya kujitafutia chakula, lakini mnafanya kazi nzuri ya kushiriki kutunisha mfuko wa taifa kwenye kulipa kodi na kufanya kazi. Niwaombe sana kwenye kazi zetu hizi tuangalie taarifa ya habari, tufate maelekezo ya viongozi. Hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa wanaposema leo tusiende kuvua, tusiende. Kuna ajali kama tatu zilitokea za boti kuzama. Kuna moja ilitokea Tumbuju, Jibondo, ilikuwa na mabarafu na manini. Kuna nyingine imetokea huku Tumbuju, na sasa hivi tunaongea mimi na nyinyi, kuna boti imezama ilikuwa na watu 63. Hapa tunavyoongea imezama hapo, wameokolewa ndio wamerudi sasa hivi. Watu 63. Kwa hiyo na bahati nzuri tunashukuru wote wamepona, wametoka wote, wako hapo. Sasa hali ya hewa kama sio nzuri tusiende wapi? Majini. Tupo sawa? Hivi hivi tu miti inavyocheza tu hivi hivi. Ujua huko baharini hali sio nzuri. Kama hapa pako hivi, kule baharini pakoje? Kwa yule mvuvi kabisa huwa apeleki chombo kama hivi hivi. Mtu apeleki chombo baharini.